Wageni wetu karibuni kutoka makao makuu. Hapa ndo tawi la Umoja. Baadhi ya viongozi wa kwenye majukumu kama mwenyekiti wetu Jitu yuko na timu ya wanawake na wengine wakiwa na majukumu ya kutafuta riziki. Kwa hiyo tulikopo hapa ni wanachama na wengine wanakuja. Kwa hiyo tunawakaribisha baada ya kupata taarifa. Tuko na wazee wetu wa tawi, kuna mzee Amri, kuna mzee Ngoma, kuna mzee Mwando, kuna mzee Kaka. Tupo na baadhi ya wanachama, tupo na baadhi ya kikundi cha hamasa. Kwa hiyo tunawasikiliza. Mimi nazungumza hapa naitwa Kasim Omari, makamu mwenyekiti wa tawi hili na Findo kwa tunawasiliana. Kwa hiyo tunasikiliza agenda iliyokuwa nayo, tutazungumza, mtautuletea, tutayafanyia kazi, lakini mengine kama tutakuwa na jambo tutalisema. Karibuni sana.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo tuliwaambia siku ya jana kwamba hamasa yetu kwenye mechi hii ya Monastir tutaizindua kitofauti kidogo, na uzinduzi wake tumeuanza leo kwa kutembelea matawi yetu, matawi ambayo tunaamini matawi makubwa, matawi makongwe, matawi ambayo yana wanachama wengi, kwa ajili ya kuja kuzungumza nayo na kuyaambia umuhimu wa mchezo huu, kuhitaji Young Africans tuwe na nguvu moja, nguvu ya pamoja kuhakikisha tunapata alama tatu za kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya robo finali. Tumeanza leo kuja tawi la Umoja hapa Tandale. Wote mnafahamu ni miongoni mwa tawi kubwa sana la Young Africans, tawi ambalo lina wanachama wakongwe, tawi ambalo lina nguvu vile vile kwenye taratibu za uendeshaji wa klabu yetu. Kwa hiyo tunawapongeza sana tawi la Umoja Tandale kwa kutupokea viongozi wao. Tumefanya mazungumzo mazuri sisi na wao, tumewaeleza namna ambavyo hamasa tunahitaji kutoka kwenye tawi hili. Hatutaki kuona kama kuna mwanachama au shabiki wa Young Africans ambaye anaishi maeneo ya jirani hapa anabakia siku ya Jumapili nyumbani na haji uwanjani. Kwa hiyo kushirikiana sisi na wao, wametuahidi viongozi wetu hapa kwamba siku ya Jumapili wanachama wote wa Yanga maeneo haya ya Tandale watawahamasisha nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, rafiki kwa rafiki, wote tuinuke hapa siku ya Jumapili tuje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha timu yetu tunaishangilia, tunaipa support na inapata alama tatu za kwenda kwenye hatua ya robo finali. Nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu pia mimi ni mgeni hapa, nimkaribishe kwanza mkurugenzi wa wanachama, alafu mwisho mwenyeji wetu hapa atakuja kuzungumza atueleze ambayo ametuandalia pia Young Africans kwa mchezo wa Jumapili inshallah.
Fursa hii kuwashukuru viongozi waliotukaribisha hapa. Kama mnavyofahamu, ndugu waandishi na Watanzania kwa ujumla, hii klabu ni klabu ya wanachama, ni klabu wenye klabu yao wako huku mtaani, na sisi hatuwezi kuwa na mipango bila kuwashirikisha wenye klabu yao. Kwa hiyo tumekuja kwenye klabu yao, hawa ndio waamuzi, na tumewaletea ujumbe ambao na wao wameupokea vizuri, na jambo la msingi la kufurahisha ni kwamba watashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza ile azma ambayo tumekusudia. Shughuli bila watu hainogi, na tumekuja kuwakumbusha kwamba nyie ndio watu wenyewe. Kama alivyosema msemaji, tumepata feedback nzuri sana kutoka kwao. Sisi tulikuja na mawazo, lakini kumbe tumekutana na mawazo makubwa zaidi. Tumekutana na mipango mikubwa zaidi ambayo wako nayo hapa. Tumefarijika sana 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 kuona kwamba sisi tuko kwenye mbili, wao kwenye gia ya nne, wanakaribia kumaliza. Kwa ni faraja, na tunatarajia kwamba lengo tulilokusudia la kupata full house, full shangwe siku ya Jumapili litatimia kwa mafanikio makubwa. Kwa hakuna cha ziada tulichozungumza isipokuwa tu ni yale ambayo wao pia wanayatambua kama ni wajibu wao kufanya, na wako tayari kwa hilo. Kama tulivyosema, hili ni tawi kubwa, tawi kongwe. Ukiangalia hapa kuna wazee wanaweza kutuzaa hata mara mbili. Wanaijua Yanga tangu wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa ni visit yetu nzuri, na tuna viongozi hapa na wanaweza kusema wamejipanga namna gani, lakini mimi na mwenzangu ni kama tumefanikisha, na wale viongozi walituagiza tufike hapa hawakukosea kutuambia tuje katika tawi la Umoja hapa Tandale. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana.
Tunashukuru kwa uongozi wetu wa makao makuu kuja kutembelea, lakini pili tunawaahidi sisi tushajipanga kwa hamasa na namna gani Jumapili tunapata ushindi. Tunawakumbusha washabiki wa Yanga Dar es Salaam na mikoa yote, Jumapili wawahi kufika mapema, na vizuri zaidi tunaanzia msafara makao makuu, lakini Waarabu Siku ya Jumapili kufa ni lazima, si chini ya goli 3. Hawezi kutoka. Asante sana.
Kizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.